Mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media Channel, nilikufahamisha kuhusiana na kifo cha shehe ambacho kimetokea katika magereza ya Ukonga. Sasa ni kwamba magereza imefafanua kifo cha mahabusu huyo. Ni kwamba siku 6 baada ya kuripotiwa utata wa kifo cha Sheikh Saidi Ulatule aliyedaiwa kufia katika gereza la Ukonga, hatimaye mkuu wa magereza Dar es Salaam George Wambura ametoa ufafanuzi kuhusu kifo hicho. Ni kwamba kulingana na taarifa aliyoitoa kwa umma, Wambura amesema kifo cha Sheikh huyo kilitokea Machi 4 mwaka huu, kimetokana na ugonjwa wa shinikizo la moyo uliokuwa unamkabili tangu mwaka 2017 alipoingia gerezani. Ufafanuzi huo unakuja ikiwa ni siku 2 tangu waandishi wa habari waliporipoti kuhusiana na utata wa kifo cha Ulatule mwenye umri wa miaka 30 aliyedaiwa kufikishwa gerezani hapo kwa tuhuma za ugaidi. Sasa ni kwamba katika taarifa hiyo iliyosainiwa na Wambura inasema Saidi amekuwa akihudhuria matibabu ya clinic katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa mara ya mwisho ilikuwa Disemba 3 mwaka 2022. Hata hivyo, taarifa hiyo inaeleza shehe huyo alifikwa na umauti alipoanguka ghafla akiwa gerezani na alipatiwa matibabu katika zahanati ya gereza kabla ya kupelekwa hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua ya kupelekwa Muhimbili ilitoka na hali mbaya aliyokuwa nayo na baadaye alifariki dunia akipatiwa matibabu. Ilivyoripotiwa ni kwamba kabla ya taarifa hiyo ya magereza, katibu wa shura ya maimamu Tanzania Sheikh Ponda Issa Ponda alisema kifo cha shehe huyo kilitokea siku ambayo ujumbe wa tume ya haki jinai ukiongozwa na Jaji Salma Magimbi ulifanya ziara gerezani hapo. Baada ya jaji kuwasikiliza wafungwa, iliwadia zamu ya mahabusu wakiwemo Waislamu wanaotuhumiwa kwa madai ya kufanya vitendo vya ugaidi. Sheikh Saidi Ulatule aliinua mkono na jaji alimpa fursa ya kueleza shida yake. Hata hivyo hakuweza kusema lolote, bali alianguka na kufariki papo hapo mbele ya jaji, wafungwa na askari wa magereza, alidai Sheikh Ponda, maelezo ambayo yaliripotiwa na vyombo vya habari, huku uongozi wa magereza ukipata kigugumizi kulizungumzia. Na hayo ndiyo majibu ambayo yamekuja baada ya magereza kuzungumza kutokana na hili ambayo tulikuwa tumeripoti kutoka hapa Azam Media. Kwa magereza imefafanua kuhusiana na kifo cha shehe alikuwa shehe, nazungumzia Saidi Ulatule ambaye alifariki wakati akijaribu kutoa hoja kuhusiana na changamoto anazopitia wakiwa huko gerezani. Na tunaona kwamba mahabusu wengi hasa mashehe wamefungwa gerezani kwa makosa, wakidai kwamba kwa makosa ya kigaidi, hivyo wanashikiliwa bado wako ndani. Na hii ni Azam Media. Tafadhali sana endelea kusubscribe, usisahau kulike na kucomment kwa hiki ambacho unaendelea kukisikia. Hii ndiyo taarifa kamili au taarifa rasmi kuhusiana na kifo hiki kwamba amefikwa vipi na mauti. Ni kwamba baada ya kuwa amedondoka, kiongozi wa magereza ambaye amezungumzia swala hili, namzungumzia George Wambura, ametoa ufafanuzi kwamba kifo hichi kimetokana na shinikizo la moyo ambalo lilikuwa likimsumbua huyu ndugu ambaye amepoteza maisha, na anasema kwamba amefia akiwa hospitali ya Muhimbili wakati anaendelea kupatiwa matibabu, sio kwamba alifia pale pale. Tafadhali sana endelea kusubscribe, kulike na comment.